Karibu mtazamaji wa Bongo Headlines kupata taarifa za kimichezo ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Dickson George. Timu ya Singida Black Stars leo tarehe 24 inafanya uzinduzi wa uwanja wao ambao unaitwa Airtel Stadium. Katika uzinduzi huo wameandaa mechi mahususi ya kirafiki ambayo watacheza dhidi ya Young Africans, yani Yanga, timu kutokea mitaa ya Jangwani jijini Dar es Salaam. Singida Black Stars inaingia kwenye orodha ya kuwa moja kati ya timu zilizopo Tanzania ambazo zinamiliki viwanja vyao binafsi kama ilivyo kwa Azam FC Namungo pamoja na JKT Tanzania. Kwa nini kiwanja hiki kipya cha Singida Black Stars kimeitwa Airtel Stadium? Kuna uhusiano gani kati ya hizi pande mbili? Afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Hussein Masanza ametueleza kuhusu jambo hilo.
Uwanja utaitwa Airtel Stadium kwa sababu hilo jambo la ni takwa la kimkataba sisi na Airtel Tanzania, na taarifa rasmi ni kwamba tupo mbioni kuzindua uwanja huu tarehe 24 mwezi Machi. Asili yake yalikuwa ni mawazo ya aliyewahi kuwa mbunge wa Singida mjini, Mohamed Dewji. Siku zote ambazo tunauongelea uwanja haujawahi kuonekana ukoje, una muonekano gani, kama ilivyo Emirates. Emirates kule ule uwanja wameupa jina la Emirates. Unajua kujenga uwanja ni gharama kubwa sana, unahitaji fedha nyingi, unahitaji mikono ya wadau mbalimbali kushiriki. So tuliwafikia wadau ambao tunashirikiana nao kibiashara, lakini ambao pia wanataka kusupport maendeleo ya soka hapa mkoani Singida, na tukaanza kutanua wigo.
Katika mchezo huo wa uzinduzi wa uwanja, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA. Mchezo huo umewekwa mahususi kwa kiingilio cha shilingi 10,000 kwa mashabiki watakaopenda kuja kuwa sehemu ya uzinduzi wa uwanja huo, lakini licha ya kupata burudani ya mpira kutakuwa na wasanii watakaotumbuiza. Timu ya Yanga tayari imeshawasili Singida kwa ajili ya mchezo huo, na meneja wa Yanga Walter Harrison ametueleza hali ya kikosi jinsi ilivyo.
Tunamshukuru Mungu tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Singida. Kwanza safari ya treni ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma and then tukachukua basi kuanzia Dodoma mpaka hapa Singida. Imekuwa safari nzuri na salama na tumeweza kufika salama hapa Singida. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Imebaki sasa siku ya kesho kwa ajili ya kwenda kufanya kile ambacho kimetuleta hapa mkoani Singida. Kikubwa tunapenda kutoa shukrani kwa kuweza kualikwa kwenye shughuli hii ya kihistoria hapa Singida, na imani sisi kama Young Africans kwa kazi kubwa ambayo imefanyika ya kuweza kuifanya chapa ya Yanga iwe hapa ndio inaweza kutuleta matunda kama haya ambayo unayaona. So kwetu ni jambo kubwa na zuri na tunaenda kulitumia vizuri. Hakuna mtu ambaye hajui jinsi ambavyo Singida wana ubora. Kwetu sisi kabla ya kurejea kwenye mashindano tunaenda kupata kipimo kizuri sana dhidi ya Singida, na kikubwa pia kwa watu wa Singida wamekosa kuiona timu kwa muda sasa. Msimu huu nadhani mchezo wa nyumbani wa Singida hatukucheza hapa, kwa hiyo walikosa burudani hiyo. This time around tumeweza kuja kwenye shughuli ya kihistoria ya Singida na na imani wataenda kupata burudani ambayo hawakuipata hapo awali.
Mchezo huu unatazamiwa kuwa moja kati ya mechi zitakazowavutia watazamaji wengi na wapenzi wa michezo, kwa maana licha ya kuchezwa huko Singida, ila wadau na mashabiki wa michezo watapata nafasi ya kushuhudia kupitia runinga zao. Mechi ya mwisho hizi timu mbili zilipokutana ilikuwa ni katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo Yanga alipata ushindi wa goli 2-1, na ni moja kati ya mchezo ulioibua hisia tofauti tofauti kwa wapenda soka, ikiwa ni kuvihusisha hivi vilabu viwili kwa mtazamo hasi kuwa vina uhusiano wa pamoja na ushirikiano. Watu wengi waliofuatilia mchezo ule walitoa maoni yao na kusema kwamba Singida Black Stars hakuonyesha mechi ya ushindani kwa Yanga kama ilivyotarajiwa. Hawakuweza kupanga kikosi chao kinachotoa ushindani na kuwachezesha wachezaji baadhi katika nafasi zisizo zao kiasili. Katika mchezo huu wa kirafiki wa uzinduzi wa uwanja wa Singida Black Stars, je, kile ambacho kinazungumzwa na wengi na kuaminika hivyo hakitoonekana na ibaki kuaminika kama viongozi wao wanavyosema ni uhusiano wa kibiashara pekee? Tukumbuke kuwa wapo wachezaji watakaokosekana katika timu zote mbili na ni wale walioitwa na timu zao za taifa katika kuwania kufuzu kombe la dunia, ambapo timu yetu ya Tanzania nayo pia inashiriki kuwania tiketi hiyo na itacheza mchezo wake wa kwanza na timu ya taifa ya Morocco Machi 25 huko nchini Morocco. Hizi ni update za kimichezo kutokea Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.